Mbele za Mungu, mwambie kitu kile unataka katika ibada ya siku ya leo, kwamba hivi ndivyo ninatamani Mungu. Siku nyingi nimekaa nikifuata mashauri ya dunia na mambo mengine mengine ya kwangu, lakini saa hii ninataka kukaa katika siri ili nijue mpango wako kwa ajili ya maisha yangu. Amen. Nimekuja nikusikie, nimekuja nisikie ukiongea na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji nisaidieni tafadhali. Mwambie Mungu, nimefungua moyo wazi mbele zako, nikusikie, ushirika wako ninautamani na Mungu wa kweli, Mungu wetu ambaye anatujali mno, hata kuacha, hata kubadilisha. Hatutakuwa na kipindi kirefu cha kuimba, kwa hivyo fungua tu moyo wako uweze kumimina mbele za Bwana. Nena na Mungu tu, mwambie Mungu, ibada ya siku ya leo, tengeneza kitu maishani mwangu, tengeneza kitu kipya maishani mwangu.
Fadhili zako Baba ni za milele. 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 Fadhili zako Baba ni za milele.
Yetu ewe Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Baba, neno lako linasema unaita ukitoka ukiwa Bwana juu mbinguni, unautafuta Bwana moyo ukutafutao wewe, unautafuta Bwana moyo ambao mfalme uishiye mbinguni uwazi, ili Bwana ukaweze kuingia. Ee Mungu wangu, tumetamani ushirika na wewe, tumetamani mfalme kuzijua siri ambazo mfalme zimefichika. Tumetamani Bwana kujua hatima zetu mfalme zimezuilia nini. Ewe Mungu, Ee Mungu uishie milele, tunakuomba wewe ukaye sirini Baba, ukaweze Bwana kufanya ushirika mzuri na sisi Baba, kaachilie neema yako Bwana itakayotufunulia Bwana siri mfalme za kukaa karibu na wewe, siri Bwana za kuendelea mfalme uishiye mbinguni kujenga ushirika huu, siri Bwana za kuweza mfalme uishiye mbinguni kupata kibali mbele za uso wako, ili Bwana mfalme uishiye mbinguni katika kila hali na katika Bwana kila majira ambayo Bwana tunapitia, Mungu tukaendelee Bwana kuona ushirika wetu ukiongezeka Bwana kuwa na wewe. E Mungu utukuzwe, kwa sababu Bwana kundi hili e mfalme wa falme hautaliacha Bwana jinsi lilivyo. Bwana, mtu aliyesikia neno lako ewe Mungu Baba, atakayechukua hatua ewe Mungu Baba, hautamwacha jinsi alivyo, lakini utambadilisha kama vile ulivyombadilisha Yakobo wakati Bwana akirudi. Baba, alipotoka kwao alikuwa mjanja, alikuwa Bwana tapeli na mwizi, lakini Bwana ulipokutana na yeye katika siri, mfalme wa mbinguni, ukambadilisha ewe Jehova Baba, kutoka kwa Yakobo ukamwita Bwana Israeli, mtu ambaye Bwana alikuwa mkubwa na baba wa mataifa. Mungu ukawa Bwana umefungua malango ambayo ewe Jehova alikuwa Bwana mfalme amesubiri kwa muda mrefu yakiwa hayajafunguliwa. Baba, mfungulie mtu Bwana ambaye yuko hapa, anapokuja karibu na wewe Bwana, nenda ukayafungue hayo malango, nenda Bwana ukamtengeneze ewe Jehova, nenda Bwana ukaweze kumfanya upya Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Yaliyokwama ewe Mungu ukayakwamue, ili ya kwamba ewe Jehova akaanze kuona mfalme faida za kuweza Bwana kukaribia wewe. Ihimidiwe Bwana, hata tunapokaa Bwana katika ibada hii, Yesu, tuko Bwana uweponi mwako, tunaomba ya kwamba Bwana kazi yako itendeke Bwana maishani mwetu. Baba, ukaweze Bwana mfalme kunena nasi na kuweza Bwana kutuhudumia kwa njia ya kipekee, ili tunapotoka Bwana mahali hapa, akili zetu na mioyo yetu mfalme ikawe Bwana imeelekezwa kwako Bwana zaidi ya vile ambavyo Bwana tumeingia Bwana mahali hapa. Baba, tunafungua Bwana mioyo yetu tukakutukuze wewe Bwana kwa sifa. Ee Mungu wa mbinguni, tusaidie ewe Jehova tunapokuabudu wewe katika ibada hii ya siku ya leo, na ni kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tumshangilie Yesu zaidi, tumpigie Yesu makofi zaidi, tumpigie Yesu makofi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya masaa, nataka utembee usalimie mwenzako, tuingie katika ibada ya pili. Tembea tu usalimie mwenzako. Kama uko kule nyuma na wewe ni mwimbaji, unaweza kusonga mbele. Kama wewe ni mwimbaji, unaweza ukasonga mbele. Waimbaji wachukue nafasi zao. Cheka na mtu, cheka na mtu, karibishe mtu, karibishe katika ibada. Amen. Asante. Amen. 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 Barikiwe sana. Amen. Amen.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Haleluya.
Yesu. Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya. Asante.
Jesus. Amen. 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 Mungu awabariki waimbaji.
Asi kuweza kumrukia Mungu wake.
Haleluya. Samahani, tukaweze kufunga macho.
Bwana naomba Bwana unitakase, Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba Bwana nitawaliwe nawe, mimi naomba, naomba, naomba unitakase Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba unitakase Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba Bwana nitawaliwe nawe. Kweli mimi naomba, Bwana naomba, Baba ninaomba unitakase Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba Bwana nitawaliwe nawe. Bwana naomba Bwana unitakase Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba Bwana nitawaliwe nawe, mimi naomba Bwana. Bwana naomba unitakase Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba Bwana nitawaliwe nawe. Mimi naomba Bwana naomba unitakase Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba Nitawaliwe nawe. Mimi naomba Bwana naomba unitakase Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba nitawaliwe nawe.
Hakika ni wewe, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu sana Mfalme, unayatenda hakika Mungu ni wewe. Acha tuseme Bwana ni wewe, Mungu ni wewe. Tutawale mfalme wa amani. Hakika Bwana wewe nasi mfalme wa hakika wewe ni Alfa na Omega. Hakika ni wewe Mungu unayetenda mambo makuu. Baba, wewe wapewa sifa. Hakika wewe ni Alfa na Omega. Hakika wewe ndiye mwanzo na mwisho mfalme. Baba, Baba, tuseme ni wewe Mungu unaweza mfalme. Baba, hatuna mwingine Mungu mwema sana mfalme. Hakika Bwana, tukakimbilia Mungu kitabu hiki mfalme. Baba, katuwezeshe tukaweze Bwana kukurukia wewe, tukakuimbie Bwana kwa kina chako mfalme wa amani. Baba, ukatuwezeshe ukatupe nguvu. Baba, ukatuongoze mfalme, maana ulimwengu hakuna aliye kama wewe. Baba, tunahitaji Roho Mtakatifu akatuongoze mahali hapa. Tunahitaji Bwana ukatujaze na nguvu zako mfalme. Baba, ukatujaze na neema yako, rehema zako zikawe kwetu. Hakika wewe ni Alfa na Omega. Baba, tusema ni asante mfalme. Asante Mtakatifu, asante Mfalme, asante Mtakatifu. Wewe ni Mungu wa ajabu, wala uliyetukuka Mfalme. Hakika unaweza Mfalme. Wewe ni Mungu wa pendo, wewe ni Mungu unaweza. Hakika ni wewe Mungu. Baba, tutawale. Nena nasi.
Jina lako la Bwana, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, Bwana. Jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, Bwana. Jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, Bwana. Jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, Bwana. Jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, Bwana. Jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, Bwana, hilo jina lako la ajabu, Bwana. Jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, Bwana. Jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, Bwana.
Mungu wetu Jehova, kwa maana jina lako ni jina la ajabu, hatuna jina jingine ambalo tunaweza kuliita na likatenda ya ajabu katika maisha yetu Jehova. Tunasema asante ewe Mungu wetu Jehova, kwa maana umepata kuwa pamoja nasi katika wiki nzima Bwana, umepata kutuongoza ewe mfalme wa Israeli hata tumefika siku hii ya leo Bwana, Jumapili njema, ikiwa ni Jumapili yenye baraka katika maisha yetu. Acha Bwana uenende nasi ukatende yaliyo sawasawa na mapenzi yako Bwana, kwa maana tunaenda kufungua ibada hii mikononi mwako Bwana. Acha Bwana uende ukanene na mioyo yetu, nenda ukanene na nafsi zetu Jehova, kwa maana unapotuacha sisi Jehova bila kuenenda na wewe tutakuwa tunafanya kazi bure mahali hapa Jehova. Lakini Bwana unapotuongoza na kuenenda na neno lako Jehova, ndipo sa Bwana tutaona moto wako ukienda kushuka mahali hapa Jehova. Enenda nasi ewe Mungu wangu, kwa maana unasema lifunguliwalo duniani hata mbinguni limefunguliwa Jehova. Tunaenda kufungua ibada hii ya leo mikononi mwako. Nenda ukawe mahali hapa Jehova, karibu ukawe mgeni wetu wa heshima mahali hapa Jehova. Nenda ukawe mahali hapa ewe mfalme wa Israeli, hata tufikapo tamati ya ibada hii Jehova, sifa na utukufu tutakurejeshea ewe mikononi mwako Jehova. Unastahili Bwana kuinuliwa, kwa maana hakuna kama wewe. Ni kupitia kwa damu ya Yesu Kristo.
Hivyo basi neno linasema ya kwamba Mungu anashuka katikati ya sifa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo sauti hata haijasikika hata pale kwa Mama Karembo. Yesu asifiwe. Nataka tupige amen ya nguvu. Haleluya!
Bwana ambaye ni Mungu ambaye hauna wivu Jehova. Unalonena katika maisha yetu Bwana hututimizia ewe mfalme wa Israeli. Tunaomba asubuhi ya leo Jehova, ombi letu Jehova ni kufanana na wewe katika maisha yetu Jehova. Acha Bwana, kuna wengine ambao wameingia katika hekalu hili Jehova wakiwa ni madhaifu wa moyo, ewe Mungu wangu. Nenda Bwana ukawape moyo, ewe mfalme wa Israeli, mkunjufu katika hekalu hili Jehova. Wengine wameingia mahali hapa Bwana wakiwa ni wagonjwa. Acha baraka zako za uzima ziwashukie Jehova. Wengine Bwana wameingia katika madhabahu yako Bwana wakiwa wako na majonzi mahali hapa Jehova. Tunajua mfariji wetu ni wewe Jehova. Tunajua mfuti wa machozi ni wewe Jehova. Nenda Bwana ukatende yaliyo ya ajabu. Nenda Bwana ukazungumuze na nafsi za mioyo yetu Jehova. Nenda Bwana ukashushe amani yetu Jehova. Yule ambaye ameingia mahali hapa Bwana akiwa anakosa amani, ewe Mungu wa huruma, ninaregesha amani hizo katika jina la Yesu. We give you glory to my Father Lord. Hakuna kama wewe Jehova. Wewe ni Mungu, ewe mfalme unayetukuka, ewe Mungu. Nenda Bwana ukatutendee yaliyo sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Tunasema asante Jehova, kwa maana umekuwa mwaminifu kuanzia tulipoanza ibada yetu hii Jehova. Umekuwa nasi Bwana. Nenda Bwana ukaendelee kutukuka katika vipindi ambavyo tuko navyo Jehova. Endelea Bwana kuwa mwaminifu Jehova. Endelea Bwana kunena na mioyo yetu ewe mfalme wa Israeli, hata tufikapo tamati Bwana wa ibada hii. Sifa na utukufu Bwana tutakurejeshea wewe. Nenda ukawatangulie Mungu wangu, hata wale ambao hawajafika mahali hapa. Hatujui Bwana majumbani mwao wameshikika kiwango gani, hatujui Bwana wako na hali gani Jehova, lakini Bwana ninashusha moto wako wa ajabu, ninatuma malaika wako wa ajabu awatembelee kule waliko Jehova. Nashushe ewe mfalme moto wako wa ajabu, ewe mfalme wa Israeli, wakiwa wako makazini Jehova kawatangulie, kwa maana wewe ni Mungu ewe mfalme unastahili kuinuliwa. Tunasema asante kwa damu yako Jehova. Tunasema asante Jehova kwa utukufu wako. Tunasema asante kwa kukubali ewe mfalme wa Israeli. Tunasema asante ewe Mungu wangu, kwa maana unastahili kuinuliwa, hakuna kama wewe. Katika jina la Yesu tunaomba na kusadiki.
Basi nami namshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya siku nyingine hii njema ambayo yeye ametuwezesha sisi tena kuwa hai na hata kuwa tena mahali hapa. Basi bila kupoteza wakati, ni kipindi kingine hiki cha ushuhuda mbele za Bwana, kushuhudia yale ambayo Bwana amekutendea. Lakini kidogo pengine tulikuwa hatujaenda sana. Unajua mimi wakati nakuja wale watoto bado walikuwa wako nje. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka saa hii naona wako nje. Sasa nashindwa wale watoto hata kumwimbia Mungu hawaruhusiwi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui kama tupate tu mtu mmoja kisha achukue kama ni kiboka wasaidie wakae tu. Na amezidi kunilinda mpaka kunifikisha tena mahali hapo. Acha nianze kwa kushuhudia. Nikitaka kujua ile atapata matibabu aje wala hata atapona aje, akaniambia mimi niko hapa na ninaomba Mungu aniongezee hata kama ni miaka 5 tu niweze kumlea ule mtoto wangu wa mwisho mpaka akifikisha miaka 5 basi ni Mungu aweze kunichukua, kwa maana ugonjwa huu hasitapona, nitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alinishuhudia mambo yale, nikasikia majonzi sana na nikasikia kujukumika kumuombea, na nikagundua hasa kuwa ya kwamba kwangu mimi ambaye nina uzima na uhai, niko na kila sababu ya kumwimbia Bwana bila uoga, bila hata tashwishi yoyote, kwa maana ni yeye ananipa nguvu na uhai. Jamaa mwingine akawa pia naye ananishuhudia akaniambia, wakati ambapo watakatifu wa Bwana wanasimama wakiimba, uwanga ninakaa ninakumbuka miaka 6 ambayo imepita, wakati ambapo shetani alikuwa amenivamia na ugonjwa wa kansa, nywele yangu yote ikaenda, nikabaki sina nywele hata moja.
Nikabaki kitandani sina matumaini, nikakonda, nikabaki kuwa mimi si mtu. Lakini wakati mmoja nikaingia katika maombi na nikataka sana mapenzi ya Bwana yatimie. Wakati ambapo nilikuwa mimi si kitu kwenye kitanda na hata nywele yangu yote imetolewa, nilipoenda kuchukua vipimo nikapata ile kansa imeniondokea. Na mpaka sasa wakati ambapo wanga ninasimama mbele ya watakatifu wa Bwana, wanga ninasikia kuwa ya kwamba niko katika mahali pasawa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili linanipa ujasiri sana na linanipa pia machozi sana wakati ambapo ninakosa katika ibada za Bwana, ama wakati ambapo ninaingia katika kanisa ya Bwana na ninakosa kuyafanya yale yastahilio Bwana utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na nina imani kwamba hata wewe umetendewa na umeshuhudia mengi toka ulipozaliwa, kwa maana ulilelewa hivyo katika wokovu. Na ndio maana haraka kwa haraka ningependa tuende katika kipindi cha ushuhuda. Pengine katikati yetu tuna wageni, tunatambua uwepo wa wageni. Kwa hivyo ningependa tu kwa haraka na kwa ishara ya mkono watuinulie tu mkono wale wageni ambao tuko nao katika ibada ya siku leo. Pigia Bwana Yesu makofi kwa sababu yao. Basi tunafurahi kwa ajili ya wao kututembelea, kwa maana kila siku Bwana anasema njooni kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukitembelewa tunahisi kuwa ya kwamba tuna watu wa nguvu, wageni wazuri. Kwa hivyo tutachukua nafasi hii kuwaalika kwa haraka. Kwa hivyo karibuni, ningependa tu, nimeona ni wawili watokee mbele kwa haraka, kisha tutawakaribisha. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Raymond Munga. Namshukuru Bwana nimeokoka. Ningependa wapendwa wa Mungu mnisaidie kwa maombi, maana safari niliyo nayo sasa majaribu. Asante na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi asubuhi ya leo nataka kuchukua nafasi ya kwanza kumshukuru Mungu kwa umbali alionitoa mpaka amenifikisha mahali hapa. Niko na kila sababu za kumtukuza Mungu. Haleluya. Kwa majina naitwa Michael Biria, kutoka sehemu zile za Marereni, lakini kwa sasa naweza kusema niko huku. Haleluya. Mimi si mwimbaji, lakini mara nyingi huwa napenda kuimba. Amen. Naomba tu tukasimame kidogo. Naomba uniruhusu dakika mbili. Haleluya. Mungu anasema kama unamchezea usimchezee ukiwa na haya. Ruka, ruka kabisa. Kama ni kuruka, ruka kabisa, na kama ni kuimba, imba kama hutaimba tena. Haleluya. Haya, inua Yesu, inua sasa. Haya, shangwe na vigelegele sasa. Haya, inuka sasa.
Milele Bwana nitabaki nawe, milele Bwana nitabaki nawe. Milele Bwana nitabaki nawe, milele Bwana nitabaki nawe, milele yote Bwana nitabaki nawe. Milele Bwana nitabaki nawe, milele Bwana nitabaki nawe. Bwana nitabaki nawe, milele Bwana nitabaki nawe. Milele Bwana nitabaki nawe, milele Bwana nitabaki nawe. Haya milele yote Bwana nitabaki nawe, milele Bwana nitabaki nawe. Milele Bwana nitabaki nawe, milele Bwana nitabaki nawe.
Wapi shangwe jamani?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeingia katika mlango ule, haleluya. Kama umekanyaga katika mlango ule, toa kila kitu chenye umeacha kwa nyumba. Ukiingia mahali hapa, toa kila kitu, fikira zako. Ukiingia mahali hapa kama uko na mzigo, utatoka kama huja ingia na mzigo hapa. Nataka kukute kila kitu mzigo. Anasema ingieni nyote mlio na mizigo iliyo mizito, si mizigo tu, but iliyo mizito. Ladies and gentlemen, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumshukuru Mungu mwaminifu, ananilinda siku baada ya nyingine.
Amen.
Naamini ya kwamba Mungu ataendelea kunena nami, ataendelea kunena na wewe ili tuzidi kuwa pamoja. Niko tu haya maeneo, nafurahia kuona nyuso za watu bado zinamshangilia Bwana. Haleluya. Kwa hivyo fungua moyo wako ili Bwana aweze kupata nafasi. Yuko kwa mlango lakini amebisha. Je, utafungulia? Nataka niwachie hapo, lakini kabla kuacha naomba tu kitabu kimoja, Mambo Nyakati wa Pili mstari ule wa 14 ama mlango ule wa 7 mstari ule wa 14 unasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuniomba na kutafuta uso na kuziacha zote njia zao zilizo mbaya, basi nitasikia toka mbinguni, hivyo nitaifungua masikio yangu, nitaifungua na kuiponya nchi ile. Masikio yangu sasa yatakuwa yanafumbuka ni kwa ajili ya mtu yule, kilio chake kitabadilika, kilio chake kitasikilizwa, nitamponya na kuiponya hata nchi yake. Haleluya. Utajisomea mwenyewe na Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Beatrice Mwambire, nimeokoka. Na aliyewashuhudia akasema naitwa Brighton Kalama, God the first born wangu. Lakini mimi nimeokoka na huwa ni praise and worship, kwa hivyo wanapenda kuimba. Kwa hivyo tasimama kwa dakika za kuhesabu, tutamwimbia Bwana kwa dakika za kuhesabu. Nyimbo yenyewe inasema, usifiwe Mungu wa mapendo, usifiwe maana umetenda. Taka tukaimbe hiyo nyimbo. Tusimame sote wapendwa. Taka tuende mbio mbio kidogo. Sifiwe Mungu wa mapendo, sifiwe wewe ni wa neema.
Hapa sehemu ya Lamu, shiriki tu kanisa jirani na Omega. Tulikuwa hema, lakini kwa mambo ambayo hayaeleweki ama hayaepukiki, ndio niko hapa Omega. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba ukipata nafasi ututembelee. Mimi nikipata nafasi nitakuwa nikitembea. Bwana asifiwe. Ni hayo na Mungu awabariki. Barikiwe sana.
Basi tuwapigie tena wageni wetu makofi tena. Pengine hakuna mabadiliko bado wakinunuliwa soda wageni. Kwa hivyo ningependa tu kuwe kuna mtu atawauliza wanakunywa soda gani, kisha atafuata utaratibu huo, atawaona viongozi na watashughulikiwa wakati ambapo tunaendelea na ibada zetu. Basi nafasi hii ni kwa ajili ya wenyeji wale ambao wamesha ushuhuda na wametendewa na Bwana. Kwa hivyo tunawakaribisha nyote muingie katika kushuhudia yale mema ambayo Bwana amewatendea, nanyi mtazidi kubarikiwa. Karibuni.
Asante sana kiongozi wa ibada. Ninamshukuru Mungu kwa wakati huu na majira haya. Jumapili, last Monday nilisafiri nikaenda nyumbani, na wale ambao niliwaacha niliwakuta ni wazima, wanaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa hilo. Babangu alipita, alipumzika, lakini mamangu bado niko naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi nilienda kunyonya na saa hii nimejaa maziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana siku ya Jumapili sikuwa pamoja nanyi. Kwa majina naitwa Gabriel Nduria, nimeokoka na Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe kanisa, asifiwe Mwokozi. Basi ambaye hanijui naitwa Mzee Kombe, nimeokoka mchana wa leo. Yesu ni Bwana. Basi kwa kweli katika wiki ambayo imepita nimepata changamoto za hapa na pale katika familia yangu. Nilikuwa nina stress zangu za watoto bado kwenda skuli, na kukaingia shetani akaingia kwa bibi ya kijana wangu ambapo ni mjamzito, yuko na mimba ya miezi 7. Sasa yule mama alishikwa na ugonjwa ambao haujulikani wa pressure. Juzi nikapigiwa simu, ilikuwa na I think Wednesday, nikapigiwa simu saa 12 asubuhi. Kijana akanambia, baba, basi mimi huku kuna hali ambayo imenitatiza, bibi yangu yuko hali mbaya, yani hata sijui nifanyeje. Nikamwambia mtumainie, weka Mungu mbele na uwe na maombi, Mungu atasaidia. Haya, nikafikiria hapa sasa itakuwaje? Nikainuka na nikaomba, na nilichukua jukumu, nikampigia mtumishi, nikamwambia mtumishi, kuna shida imetokea ya yule bibi ya kijana kule ambapo hali yake ilikuwa si nzuri. Ilipofika saa 4 akanipigia simu ya kwamba basi hali yake iko mbaya mpaka hivi sasa, anatakikana awekwe dawa ya uchungu, atolewe yule mtoto, kama atatoka hai au itakuwaje, lakini asevu maisha yake. Roho yangu nikamuita Mungu, ni matatizo gani au ni shetani gani ambaye ameingia kwa familia yangu ambayo sijielewi sasa nifanyeje. Lakini nikapiga magoti nikaomba, nikasema Mungu tenda miujiza yako. Basi kwa kweli Mungu katika maombi ya mtumishi na maombi ya yule ambaye nilikuwa nimempigia simu, nafikiri maombi Mungu akayajibu. Jana kufikia jana ile pressure ikawa imeanza kushuka. Tokea Wednesday mpaka jana ilikuwa ni Saturday. Msichana wa watu yuateseka pale na pressure na tena ni mjamzito. Sasa kufikia asubuhi nikampigia simu kijana wangu nikamuuliza, baba, inaendeleaje mambo ya huko? Kwa sababu huku niko mbali, mamako jana alikuwa hapo Anasema, baba, ninashukuru bibi yangu pressure tokea jana ishuke, bado kupanda tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimejisikia mwili wangu umeingia nguvu, na vile ambavyo huwa napiga magoti na kuomba Mungu, kwani ni shetani gani ambao mwaka unaanza na unaanza na mambo ambayo mimi mwenyewe inanitatiza moyo wangu. Lakini katika maombi ile ya kufunga Friday ilibidi piga magoti na kumlilia Mungu na akasikia kilio changu. Kwa hayo machache, muende kumwombea yule dada ambaye yuko pale hospitalini bado kutoka, lakini najua tu Mungu ataenda tenda miujiza. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi pia namshukuru Mungu akiwa mtetezi na kimbilio katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wiki iliyopita tulipatwa na msiba wa kakangu, alipata ajali na akafa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunatoa Friday, tunazika hiyo Friday. Na mimi pia ninasafiri kesho. Mnisaidie, mnikumbuke kwa maombi kwa ajili ya hiyo safari. Hayo machache, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru Mungu, mimi ni mzima pamoja na familia yangu. Niliwaga wakati ule kwa nitaenda kwa check up ya mtoto wangu. Nashukuru Mungu, majibu alitoka vizuri na amepewa viatu anavaa. Nashukuru mguu unakuwa vizuri. Naamini Mungu ataendelea kutenda miujiza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nasalimu kanisa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mzima asubuhi ya leo, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ameendelea kuwa msaada wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Juzi Jumapili nilikuwa nyumbani, nilikuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sishangilii Bwana kwa sababu, lakini nashangilia Bwana kwa sababu pona. Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilishikwa na homa, sijui ni nini, nikaenda nikajikuta hospitalini. Ndugu zangu wakanichukua hospitalini, wakapima kila kitu iko sawa, sijui ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nikamshukuru Mungu kwa sababu hayo yote, hata siku mtu akiniuliza una nini, sijui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakaniambia tu it's body reaction. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Nikashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nimwimbie Bwana wimbo mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unasema, namshukuru Mungu kwa upendo wake anaonionyesha mimi, kata yote juu akashuka chini kunirudisha mimi kwake. Nashukuru Mungu kwa upendo wake anaonionyesha mimi, kata yote juu akashuka chini kunirudisha mimi kwake. Upendo ananipenda, upendo ananipenda, nijapo mnyonge na mwenye dhambi tele, ninajua ananipenda. Upendo ananipenda, upendo Yesu Rafiki yangu mno, nitangapo mbali, yeye hunirudisha kifuani na pumzika. Oh, upendo ananipenda, upendo Yesu ananipenda, Baba mnyonge na ninajua ananipenda. Oh, upendo Yesu anakupenda, upendo Baba ananipenda, Bwana mnyonge na Yesu ninajua ananipenda, bado anipenda, japo nilimkosa, nashukuru kwa pendo lake. Mengine sijui, ila neno moja, Bwana Yesu ananipenda, bado anipenda, japo nilimkosa, nashukuru kwa pendo lake. Mengine sijui, ila neno moja, Bwana Yesu ananipenda. Upendo, wewe unanipenda Baba, upendo, Yesu unanipenda wewe, mnyonge na ninajua ananipenda. Oh, upendo, upendo, wewe unanipenda Baba, Baba, ninajua unanipenda. Bwana awabariki sana.
Basi wacha sote tuamini kwamba hakuna mtu tumefungia na tuweze kuachia hapo kwa sababu pia ya muda umeenda. Na zaidi na zaidi niseme kwamba washuhudiwa wote wabarikiwe na Bwana, na wale ambao pia wamehudhuria ibada pia nao wamzidi kubarikiwa na kutendewa mema. Basi nataka tutoke katika sehemu hiyo na twende haraka kwa haraka katika sehemu ya presentation, ambapo tutawakaribisha wana Sunday School kama pengine wako na presentation kwa haraka, pengine wale viongozi wao washughulikie na waje katika presentation zao.
Asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Tunawasalimu katika jina la Yesu. Mbele yenu ni watoto wa school, nasi tuko tayari kuwakariria kifungu. Hivyo basi msikie, bali msituangalie sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari kuwakariria kifungu kuhusu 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 Natoka katika kitabu gani?
Upendo. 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 Zaburi 133 mstari wa kwanza inasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Amen.
Basi Wacha tuongezee tu makofi wana Sunday school. Basi katika nafasi hii tena kwa haraka, bado ni katika presentation, tungependa kuwakaribisha wanakwaya waweze kutuimbia nyimbo, na wakati ambapo wanakwaya wanaendelea, tutakuwa tunatoa matoleo yetu, sadaka na fungu la kumi. Kwa hivyo ningependa tu viti viwili vikuje mbele wakati ambapo wanakwaya wanajiandaa, ili tuweze kutolea matoleo yetu kwa ajili ya Mungu. Basi kama utaratibu wa kanisa, kikapu hichi kitakuwa ni kikapu cha sadaka ya kanisa. Hichi kitakuwa ni kikapu cha sadaka kwa ajili ya maendeleo. Kisha hapa kutakuwa na bahasha, ni kwa ajili ya yule ambaye aliye na fungu la kumi, ataweka kwenye bahasha hizi. Basi